Karibu katika chaneli yangu. Leo naenda kukuletea listi ya usajili ambao umefanyika Yanga. Hii ni timu ambaye imefeli sana msimu huu na kwa sasa hivi wanajipanga upya kutokana na matokeo mabovu waliyoyapata msimu uliopita. Timu ya Wanajangwani wameongeza saini mpya katika safu zao na wawili hao waliosajiliwa wapya walitangazwa Jumapili ambayo ni leo. Ujumbe wa uimarishaji wa Yanga uliendelea na klabu hiyo kuimarisha saini za Waziri Junior na Yasini Mustafa Jumapili. Junior ni mshambuliaji wa kwanza Yanga amesaini kwenye dirisha la uhamishaji linaloendelea baada ya Mtanzania huyo kuwa na msimu wa kuahidi na mabao. Aliahidi mabao mengi sana akiwa Mbao FC ambayo imeshuka daraja. Amesaini mkataba wa miaka miwili na anatarajia kuwakilisha mashindano yake ambayo yatakuwa yanaendana na wawili hawa ambao ni David Molinga na Ditram Nchimbi. Hii ni vita kubwa ambayo ipo pale ili kujua ni nani atakayebaki kati ya hawa wawili, David Molinga na Ditram Nchimbi. Kwa hiyo wataonesha mchuano ambao utakuwa ni mkali sana, kwa sababu kila mtu atakuwa anataka kubaki katika klabu ya Yanga. Junior alifunga mabao 13 kwenye ligi kuu ya bara na goli 2 kwenye mchezo wa pili wa ligi kuu ugenini ambao walipoteza kwa Ihefu FC. Awali Yanga walikuwa wamepanga kuwa na Junior asaini mkataba wake jijini Dar es Salaam, lakini walipopata upepo kwamba Azam FC walikuwa wakifuatilia mbele wamweke hazina wa klabu hiyo Simon Patrick alisafiri kwenda kwa makazi ya mbele na kwa hakika saini yake ilikoswa na hivyo Yanga wameenda kumnasa mchezaji huyo. Kufika kwake kumesababisha shaka zaidi juu ya mustakabali wa Jinmei Yekpe huko Yanga na Mbrazili huyo anayepambana tangu kuwasili kwake Januari kutoka Gor Mahia. Yanga wamejitahidi kupata mtoaji wa mabao mengi na majaribio yao na Juma Balinya, mfungaji bora wa ligi kuu ya Uganda aliyefunga mabao 19, hakufanya kazi kabla ya kumsaini Yekpe. Wakati huo huo, Mustafa wa kushoto amesaini kutoka Polisi Tanzania kwa miaka miwili na anakuwa wa nne mpya katika klabu ya Yanga ambaye amesaini katika dirisha hili. Anatarajia kupigania nafasi za kwanza za timu na Adeyum Salum ambaye alisaini Januari kutoka JKT Tanzania. Saleh alikuwa akipendezwa katika michezo ya ligi kuu na ligi za wapinzani wake Jeffrey Mohamed, na kuwasili kwa Mustafa amepangwa kumpa kocha anayeingiza uteuzi mkubwa wa nafasi hiyo. Timu ya wananchi.